Kamanda wa polisi mkoani Kagera Revocatus Malimi amesema kuwa wakiwa baa mtuhumiwa aliwanunulia pombe na baadaye kumwomba rafiki yake aitwaye Alex Clay ampeleke mama huyo nyumbani kwake, na kuwa rafiki yake alimpeleka, lakini muda mfupi baada ya kumfikisha na kuondoka, alifika rafiki mwingine wa mtuhumiwa akamtaka kimapenzi akakubali, na wakati wakiendelea kufanya mapenzi mtuhumiwa alifika nyumbani kwake na kuwafumania. Kamanda huyo amesema kuwa baada ya kuwafumania rafiki wa mtuhumiwa huyo aitwaye Kajere Ibrahim alikimbia, na ndipo mama huyo Elda Amoni mwenye umri wa miaka 28 anayedaiwa kutoroka nyumbani kwa mume wake na kwenda baa alianza kushambuliwa hadi kupoteza maisha, na kuwa baada ya mtuhumiwa kumuua mama huyo alimuua pia mtoto wake.
Alianza kupigana, mama alishambuliwa kwa ngumi, mateke, kunigwa, kunyongwa, lakini pia alipigwa na kitu kizito kichwani ambacho ni chombo cha kufanyia mazoezi, ile chuma yenye kuwekewa mazege pembeni. Kilimjeruhi vibaya na hadi kupelekea kifo chake. Baada ya kufariki kwa mama, mtoto aliendelea kulia, mtoto wa marehemu, na kutokana na kulia huko basi mshtakiwa aliona ili apoteze ushahidi, aliamua tena kumshambulia yule mtoto kwa njia ile ile aliyomlia mama yake, kumkanyakanyaga pale na kumpiga na kifaa hicho kizito na akapoteza maisha.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.